Karibu DTZ Media kwenye kipindi chetu cha Global Yetu.
Mimi nataka tuongee kama Wakenya, viongozi wa makanisa, viongozi wa dini, viongozi wa vijana, tuongee vile nchi yetu tutapeleka mbele.
William Samoei Ruto, rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, ni kiongozi aliyejulikana kwa uwezo wake wa kuunganisha na kuboresha hali ya maisha ya wananchi.
Itabidi sasa tuwe na mjadala na watu ambao wanapeleka makesi kotini kuzuia maendeleo katika taifa letu la Kenya.
Alizaliwa tarehe 21 Disemba mwaka 1966 katika kijiji cha Kamaguti, kaunti ya Uasin Gishu. Safari yake ya kisiasa imekuwa ya kuvutia mno, ikijaa changamoto na mafanikio mengi. Makala hii itachunguza maisha, safari ya kisiasa na mafanikio ya William Ruto hadi kufikia kuwa rais wa Kenya.
Lazima tuulizane maswali, na ndio mimi nataka niseme, we are a democracy. We will protect the independence of the judiciary. What we will not allow is judicial tyranny and judicial impunity. That we will not allow. That will not happen.
William Ruto alizaliwa na kulelewa katika familia ya kawaida, hali iliyomfunza thamani ya kazi ngumu na kujituma. Alisoma shule ya msingi Kamaguti na baadaye shule ya upili ya Warengi. Bidii yake shuleni ilimpeleka chuo kikuu cha Nairobi, ambako alihitimu shahada ya sayansi katika botania na zoolojia mwaka 1990. Alipokuwa chuo, Ruto alikuwa mwanachama wa kikundi cha KANU, yani Youth for KANU, mwaka 1992, ambacho kilikuwa na jukumu la kusaidia kampeni ya Rais Daniel Arap Moi katika uchaguzi wa mwaka 1992. Hii ilikuwa hatua muhimu katika safari yake ya kisiasa,
Cha KANU, chama cha KANU, power ufanyie nini power?
kwani ilimpatia fursa ya kujenga mitandao muhimu ya kisiasa na kijamii. Safari ya kisiasa ya William Ruto ilianza rasmi alipoteuliwa kuwa naibu waziri wa mambo ya ndani mwaka 2002 na Rais Moi. Baadaye alichaguliwa kuwa mbunge wa Eldoret Kaskazini, nafasi aliyoitumia kujiimarisha kama kiongozi mwenye ushawishi mkubwa katika siasa za Kenya. Mnamo mwaka 2005 alichaguliwa kuwa katibu mkuu wa chama cha KANU, akifanya kazi kwa ukaribu na viongozi wengine wa chama hicho. Ruto alijiunga na chama cha ODM mwaka 2007, ambapo aligombea nafasi ya uraisi katika uchaguzi wa ndani ya chama. Hata hivyo, alishindwa na Raila Odinga, lakini akawa mshirika wake mkuu katika kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka 2007. Katika uchaguzi huo, ODM ilipata ushindi mkubwa, lakini matokeo ya uraisi yalizua mgogoro mkubwa wa kisiasa uliosababisha ghasia za baada ya uchaguzi. Katika kipindi hiki, Ruto alionyesha uwezo wake wa kuwa kiongozi wa kimkakati na mwenye maono. Mnamo mwaka 2013, William Ruto aliungana na Uhuru Kenyatta kuunda muungano wa Jubilee,
Tuite mpaka social media, mabloga wote wale wana trend kwa Twitter, ili tukutane na tudiscuss hii maneno. Uko wapi Unye? Unye, where are you, my friend?
ambao uliibuka na ushindi katika uchaguzi mkuu wa mwaka huo. Ruto alihudumu kama naibu rais wa Kenya kuanzia mwaka 2013 hadi mwaka 2022,
Bwana Mbugua, wewe bwana pia weka pesa ya hiyo barabara tuanze kujenga.
akifanya kazi kwa ukaribu na Rais Kenyatta katika kuboresha miundombinu, afya, elimu na sekta nyingine muhimu za kiuchumi.
Ushirikiano wa Ruto na Kenyatta ulileta maendeleo makubwa nchini Kenya, lakini pia ulikumbwa na changamoto mbalimbali, ikiwemo masuala ya ufisadi na migawanyiko ya kisiasa. Hata hivyo, Ruto alionekana kama kiongozi mwenye maono na uthabiti wa kisiasa, jambo lililomsaidia kupata uungwaji mkono mkubwa kutoka kwa wananchi wa kawaida maarufu kama hustlers.
Kama mahasla lazima twende na hiyo ring. Halafu tusikue na wivu. Nikipata mmepata. Mkikosa ni kama nimekosa. Unaona?
It is the president. In fact, in 2014, he is the brainchild behind it. But the deputy president became the marketing manager of that, like many other things.
Katika kipindi chake kama naibu rais, Ruto alijitahidi kusukuma mbele ajenda ya maendeleo kwa wananchi. Aliongoza miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa barabara, hospitali na shule. Alijenga mtandao mzuri wa kisiasa na kushirikiana na viongozi wa kaunti mbalimbali kuhakikisha kwamba miradi ya serikali inatekelezwa ipasavyo. Ruto pia alionyesha umahiri wake katika kushughulikia masuala ya dharura kama vile mafuriko na ukame, akihakikisha kwamba serikali yake inatoa msaada wa haraka kwa walioathirika. Mnamo mwaka 2022, William Ruto aligombea urais kupitia chama chake cha United Democratic Alliance UDA. Kampeni zake zilijikita zaidi katika kuimarisha uchumi wa wananchi wa kawaida na kupunguza ukosefu wa ajira. Aliahidi kuboresha sekta ya kilimo, afya, elimu na kuunda mazingira bora ya biashara. Ruto alitoa wito kwa wananchi kuunga mkono ajenda yake ya Bottom Up Economic Model, ambayo inalenga kuinua hali ya maisha ya wananchi wa kawaida kwa kuweka msisitizo kwenye maisha ya ngazi ya chini. Ruto alishinda uchaguzi wa Agosti 2022 kwa kura nyingi
Simulisikia huyu mzee wa nyororo wa kutoka hapa kwenu?
na kuapishwa kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya
Mr. President, please repeat after me. I.
I, William Samoei Ruto.
mnamo tarehe 13 Septemba mwaka 2022. Ushindi wake ulifungua ukurasa mpya katika historia ya Kenya, akiahidi kuunganisha taifa na kuleta mabadiliko chanya kwa wananchi wote. Katika hotuba yake ya kwanza kama rais, Ruto aliahidi kujenga serikali inayozingatia uwazi, uwajibikaji na ushirikishwaji wa wananchi katika maamuzi ya serikali. Kama rais, William Ruto amekuwa akijitahidi kutekeleza ahadi zake za kampeni. Ameweka mikakati ya kuboresha miundombinu, kuboresha sekta ya kilimo kwa kuwasaidia wakulima wadogo na kuhakikisha kwamba huduma za afya zinapatikana kwa urahisi kwa wananchi wote. Vile vile amekuwa akipambana na ufisadi na kujenga mazingira bora ya uwekezaji ili kukuza uchumi wa taifa. Serikali yake imezindua miradi mikubwa ya maendeleo kama vile ujenzi wa barabara kuu, upanuzi wa viwanja vya ndege na uboreshaji wa huduma za reli.
Ati wasimamishe waendelee kuiba pesa ya mambo ya afya. Hiyo mnataka tungojee hiyo maneno?
Ruto pia amekuwa akihimiza uwekezaji katika sekta ya teknolojia ili kuleta mapinduzi ya kidigitali nchini Kenya. Kupitia juhudi zake, Kenya imeanza kuona mabadiliko chanya katika sekta mbalimbali za kiuchumi. William Ruto ni kiongozi mwenye historia ya kipekee na safari ya kisiasa iliyojawa na changamoto na mafanikio. Kama rais wa Kenya, anayo nafasi kubwa ya kuleta mabadiliko makubwa katika taifa hili. Kupitia uongozi wake, wananchi wana matumaini ya kuona Kenya ikipiga hatua zaidi.
katika maendeleo na ustawi wa jamii. Ni jukumu lake kuhakikisha kwamba ahadi za kampeni zinatimizwa na kwamba taifa linabaki kuwa na umoja na amani. Uongozi wake unatoa matumaini mapya kwa wananchi wa Kenya, wakitarajia kuona nchi yao ikipiga hatua kubwa katika nyanja zote za maendeleo. DTZ Media, Global yetu.